Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi hii ya pili hapa leo YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imefika yote kabisa, yani iko yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya tano. Cha kufanya ni kupakua application ya SMX app Google Play Store, halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Isabela. Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, unaikumbuka vizuri tulipoishia. Ilikuwa ni pale ambapo kaka yake na Isabela alikuwa na vijana kwa ajili ya kufuatilia ni mwanaume gani anampatia jeuri Isabela, na bibi yake pia alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka Isabela. Sasa wakati Isabela anarudi kwenda kukutana tena na Yenda kule mtoni, bibi yake Mbuya Mondo akamuita kaka yake na Isabela Bwana Kadoda. Alikuwa anataka kumwambia kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Simulizi inaitwa Isabela. Simulizi nzuri kabisa, fupi hii, inaitwa Isabela. Isabela alianza kutembea kurudi kule mtoni, ndipo sasa aliposikia bibi yake alikuwa anamuita kaka yake Kadoda. Kaka yake naye akaja haraka sana. Hapo bibi yake alimwambia Kadoda, chukua ndoo nenda mtoni kachote maji. Alizungumza vile bibi huyo Mbuya Mondo na kisha akamwambia Isabela, wewe nenda ndani katoe vyombo uoshe. Alizungumza vile bibi huyo na kisha bila kuongeza neno akatulia na kuangalia tu. Kadoda pamoja na Isabela walikabidhiana ndoo. Kadoda alipokea ndoo kutoka kwa Isabela na huku alikuwa amekunja ndita kweli kweli. Alikuwa anamkata jicho la hasira kweli kweli dada yake Isabela, na kisha alianza kukata hatua kuelekea mtoni, na huko njiani alikuwa anawaza kitu ambacho siku zote kilikuwa kinamsumbua juu ya dada yake Isabela. Kwa kawaida unaweza ukadhani kwamba hampendi kabisa dada yake, lakini ukweli ni kwamba Bwana Kadoda wakati wazazi wao wanaingia ugomvi na bibi yao, yeye alikuwa anawasikia vizuri kabisa na akaelewa kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata vifo vya wazazi wao, yeye Bwana Kadoda alijua kabisa kwamba mhusika mkuu ni bibi yao. Alikuwa anahofia sana maisha yao, hasa aliyahofia maisha ya dada yake Isabela ambaye huyu alionekana kuwa na kiburi juu ya bibi yao Mbuya Mondo. Hata alipofikisha umri wa kuolewa pia alikuwa anatamani kuwa na dada yake akiwa anaolewa na kuondoka kwa bibi yake Mbuya Mondo, ili kusudi apunguze hatari ya kupotezwa na bibi huyo kutokana na kwamba alikuwa anatofautiana na bibi yake mara kwa mara. Alikuwa anaogopa siku ambayo bibi yake atakasirika kutokana na maugomvi yake na Isabela, kama yale yaliyotokea katika kipindi cha babake na mamake walipogombana na bibi huyu na kuwapoteza mazima. Basi hata Isabela alikuwa anaogopa kwamba atapotezwa na bibi huyu, na ndio maana alikuwa mstari wa mbele kweli kweli kupigania utulivu wa dadake Isabela, na ili kusudi asimkere dadake, basi Kadoda alitembea kwa mwendo wa haraka sana kuelekea mtoni, na kwa mambo mawili alikuwa anapita kichwani mwake, maana leo alikuwa anakwenda mtoni peke yake kabisa, na ule mtu alikuwa anasikia kwamba alikuwa na mauzauza siku zote, na alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba hata mamake mzazi alipotea umomo mtoni. Lakini pili, alikuwa na uhakika kabisa kwamba kama kuna mtu alikuwa anamsubiria dadake Isabela kule mtoni, basi lazima angemkuta, kwa sababu lazima angetegemea kumwona Isabela anarudi tena kuchota maji. Lakini mawazo yake Bwana Kado yalikatizwa mara baada ya kumwona James Komba na mpenzi wake Fadhila, ambaye huyo alikuwa ameshika kisu kikali cha mkunjo, wanakiita mondo wa machikwakwa. Walikuwa wamebeba vyombo ambavyo hivi vilikuwa vimesheheni ndizi mbivu, ikiwa ni biashara yao ya kila siku. Kiukweli wawili hawa walikuwa wanapendana kweli kweli kiasi cha kuwa mfano kwa wapenzi wengine. Lakini siku zote katika watu lazima kuna viatu pia, maana wapo watu ambao walikuwa na wania wivu kweli kweli, wakitamani wao wakigombana. Walisalimiana na kisha wao walipita. Kadoda aliendelea tu kuwaza na kuwazua juu ya mustakabali wa maisha yake yeye pamoja na dadake Isabela. Nikudokeze kidogo juu ya binti huyo Fadhila. Fadhila yeye ni binti wa jamii moja na Yenda, na yeye ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea kwenye maji bila matatizo yote yale. Alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na wenzake kwa hisia. Kumbuka kwamba Yenda ni wa ukoo wa kifalme na alikuwa amepewa ufalme akiwa ni mdogo sana kiasi cha kusaidiwa kuongoza na babake mkubwa, maana yeye alikuwa anatakiwa atimize miaka 25 ndipo atawazwe rasmi kabisa kwa mfalme. Kutokana na tabia yake kupenda sana kuja juu ya maji na kufanya urafiki na binadamu, babake huyo mkubwa aliamua kumpatia ulinzi wa binti nguva Fadhila.
ambaye huyu sasa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana akiwa anatumia mundu. Yenda alikuwa anamwambia Fadhila awe anawapisha yeye pamoja na Isabela wazungumze, na Fadhila sasa alikuwa anatoka na kwenda kutembea mtaani akiwa na tenga la ndizi akiwa anaziuza. Japo kuna siku alikuwa anawapiga chabo pia na kushuhudia jinsi walivyokuwa na faidi. Alikuwa anatamani kweli kweli kujaribu kama mchezo wako na yeye, lakini hakuwa amempata wa kuulizishana naye hadi alipokutana na mjukuu wa Mzee Komba. Tuyaache hayo sasa, utakutana nayo kwenye kisa chao wenyewe. Siku hiyo sasa, mara baada ya kujulishwa na Yenda kwa kutumia hisia kwamba anatarajia kwa faragha, kwa hivyo wapishe kidogo, ndipo sasa alipokutana na mpenzi wake ambaye naye pia alikuwa na katabia kwa kumsubiria sehemu. Lakini alipopishana na Kadoda ni kama Fadhila alihisi jambo hivi, na ile ndoo alikuwa amemwona nayo Isabela muda mfupi uliopita. Hapo sasa Fadhila kaona kwamba tumie uwezo wake kumstua Yenda kule mtoni. Kadoda alichapa mwendo kuelekea mtoni akiwa na uhakika kwamba lazima atagundua kitu fulani juu ya mchezo wa dadake Isabela. Maana alikuwa ameona kitendo cha yeye kwenda mtoni muda ule hakuna yoyote ambaye alikuwa ametegemea. Alikuwa anatembea taratibu akiwa peke yake tu, mapigo ya moyo wake alikuwa anaongeza kasi kwa uoga. Hiyo yote na kutokana na hadithi nyingi ambazo alikuwa anazisikia kuhusu ule mto. Akajikaza kiume na kisha kusogelea mto. Lakini akiwa mita chache kutokea mtoni, Kadoda aliona kitu cha ajabu kweli kweli. Akajiambia tu kwamba yale ndiyo mauzauza yenyewe ambayo anayasikiaga siku zote. Sasa akiwa hajaamini kile ambacho alikuwa anakiona, alisogea zaidi pale mtoni. Hapo sasa ndipo alipohakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anakiona ndivyo kilivyo. Japokuwa dada yake alikuwa ametoka mida hii hii akiwa amebeba maji safi kabisa, lakini yeye alikuwa amekuta maji machafu kabisa. Ni kama alikuwa ametibuliwa na mafuriko ya kipindi cha mvua hivi. Kwa kweli nimeamini kabisa kwamba huko sio kuzuri. Alafu Isabela naye anakuja kukaa huku kwa muda wote hivi, haogopi kweli? Hapo sasa aliona bora chote maji haraka na kutimka zake. Aliingia ndani ya yale maji machafu yaliyokuwa yametimka kiasi cha kuwa mekundu kabisa. Akachota na kisha kutoka nayo, na kisha alitembea hatua chache na kugeuka alikokuwa ametoka. Alitazama tena yale maji ambayo muda wote alikuwa anachukulia kwamba kulikuwa na mauzauza na vibwengo katika mto huu Matimila, kama ambavyo alikuwa amewahi kusikia watu wakiwa wanasimulia kwamba kuna wakati huwa wanasikia sauti za watu wakiimba na kupiga ngoma hasa nyakati za usiku hivi, na huko ukipata bahati ungeweza kuona ukiwa nje ya maji kabisa kando kando ya mto huu wanaburudika kwa vyakula na vinywaji. Hapo Kadoda sasa aliinua tena ndoo yake na kuanza kuondoka zake bila kujua kilichochafua maji na kitu gani. Na kumbe mara baada ya binti Nguva Fadhila kumtumia ujumbe Yenda kwa njia ya hisia, Yenda alichukua maficho na kwenda upande wa juu zaidi yanapotokea maji, ambapo huko alijua kabisa kwamba Kadoda akifanikiwa kupeleka maji nyumbani tu basi atapata nafasi ya kumwona mpenzi wake Isabela. Hapo alipata wazo la kuyachafua yale maji, ikiwa ni mbinu ambayo alikuwa amefikiria, kwa maana kwamba alijua kabisa kwamba lazima watahitaji maji masafi na Kadoda hawezi tena kurudi mtoni, lazima watamtuma Isabela tu. Mara baada ya kufanya hivyo sasa Yenda alikwenda karibu na njia ya kujia pale mtoni, upande wa mtoni, sehemu iliyokuwa na majani mengi na kujibanza. Alikuwa anaangalia tu kama mtego wake umefanikiwa ama namna gani. Ndipo sasa alipomwona Kadoda alikuwa anateremka mtoni na huku alikuwa anaangalia huku na huku. Ilikuwa ni kama kuna kitu alikuwa anatafuta hivi. Yenda alitabasamu alimwona Kadoda akiwa anashangaa tu maji yale ambayo bado alikuwa amechafuka kweli kweli. Akamwona alikuwa anachota haraka na kuanza kuondoka zake. Alikuwa anapita karibu yake na ndoo ya maji machafu mkononi. Aliendelea tu kupandisha kuelekea nyumbani kwao. Hapo aliona mtego wake sasa umefanikiwa. Bado sasa lengo lake la pili kwamba je, watamtuma Isabela aje kuchota maji masafi. Hapa akatulia akiwa anasubiria tu majibu ya kazi yake, wakati yeye akiwa anamngoja Isabela ambaye huyu alikuwa anasafisha vyombo huko kwa bibi. Na wakati huu Isabela mawazo yake yote pia yalikuwa kwa Yenda. Alikuwa anawaza kama kakake atamkuta Yenda pale mtoni, maana alikuwa na uhakika kabisa kwamba Yenda alikuwa anamngoja yeye pale mtoni. Na pia alikuwa anafikiria njia ambayo itamwezesha kwenda kuonana na Yenda, maana alikuwa anatamani kweli kweli kwenda kupata dudu. Ilikuwa ni kama dozi ya kila siku kwake, na kwa kweli kila siku walikuwa na pia na vitu tofauti kabisa ambavyo hivi vilifanya wasichoke kabisa kula utamu kila siku. Kadoda akiwa na ndoo ya maji alikuwa anatembea kwenye msitu peke yake, na huko alikuwa anawaza tu, Isabela anawezaje kuja peke yake huku mtoni jamani? Ina maana kwamba ye haya mauzauza yote huwa yamtokei ama yeye ndo anatembea na jini ni? Alipokuwa anawaza vile, Kadoda akajikuta akiwa anaumia roho yake na mwili ukamsisimka kama alikuwa ametembelewa na funza mbavuni mwake hivi. Aliyakemea kwa nguvu mawazo hayo yote na huku alikuwa anamuomba Mungu isije kutokea kweli. Yenda yeye kule mtoni alikuwa ametulia tu juu ya jiwe mara baada ya kutoka mafichoni alipokuwa amejificha mwanzo.
Alikuwa anamsubiri tu mpenzi wake Isabela. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa mbinu aliyokuwa ameitumia basi lazima kieleweke tu. Ukweli huyu kijana Yenda alikuwa ametokea kumpenda kweli kweli huyu binadamu kiasi cha kuwasha kabisa warembo wazuri huko kwao. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemvutia lilikuwa ni joto ambalo lilikuwa linapatikana kwenye kitumbua cha binadamu huyu kipindi anamwingiza dudu. Japo alikuwa hajawahi kabisa kupata mwanamke wa kwao, lakini alikuwa anaamini hivyo. Basi wakati yeye akiwa anaendelea tu kumsubiria mpenzi wake Isabela, huku Isabela naye alikuwa bado tu anasafisha vyombo, alimwona kakake alikuwa anakuja kwa mwendo haraka na ndoo mkononi. Uso wake alikuwa ameshindwa kabisa kutafsiri kama ulikuwa ni uso wa wasiwasi ama ulikuwa ni uso wa hasira. Hapo sasa mapigo ya moyo wake Isabela alianza kumwenda mbio. Akajua kabisa kwamba lazima kulikuwa na jambo lilikuwa limetokea huko mtoni. Akakaa tayari sasa kwa lolote lile. Bibi naye sasa akiwa na kina Kinje pembeni kidogo ya pale ambapo alikuwa amekaa Isabela, walishangaa kweli kweli kumuona Kadoda alikuwa anakuja kwa mwendo ule na uso wake ulikuwa unaonyesha wasiwasi na alikuwa ni kama ni mtu mwenye mawazo mengi kweli kweli. Moja kwa moja Kadoda akamfuata pale ambapo alikuwa amesimama bibi yake. Walisimama dakika kadhaa wakiwa wanazungumza jambo na huku akiwa anashangaa yale maji, na huku Isabela yeye alikuwa ametega sikio lake kusikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini watu hawa walikuwa makini kweli kweli. Walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini na mwongeaji mkubwa alikuwa ni bibi yake. Mara baada ya dakika kadhaa sasa alimwona kaka yake alikuwa ananyanyua ndoo yake na kwenda kuyamimina yale maji kwenye chombo kingine cha pembeni na sio kwenye pipa ambalo lilikuwa limewekwa maji masafi ambayo Isabela alikuwa ameanza kuyachota mwanzo. Akaona jinsi alivyokuwa amechafuka maji yale, akaona kwamba sasa kidume kimefanya kazi kule mtoni. Akajikuta akiwa na tabasamu Isabela, na uso wake alikuwa ameinamisha chini na huku alikuwa anaendelea tu kuosha vyombo taratibu. Bibi Mbuya Mondo naye pia bado alikuwa na Kinje, japo alikuwa ni mtu mzima kidogo, lakini alikuwa anaonekana kuwa na uwezo wa kimapigano hivi. Walikuwa wanaendelea tu kuzungumza jambo fulani kama vile walikuwa wanapanga jambo hivi ambalo hili lilikuwa linahitaji utekelezaji wa haraka kweli kweli. Mara baada ya kumimina maji sasa, Kadoda alimfuata bibi yake na Kinje, na wakaondoka mahali pale na kuzunguka nyuma ya nyumba yao. Isabela akiwa hana hilo wala lile, aliendelea tu kuosha vyombo taratibu akiwa anasubiri asikie kama ataambiwa kwamba yeye ndio aende mtoni kuchota maji ama ndio watamkatalia kabisa. Lakini alikuwa na uhakika kabisa kwamba hata wakimkatalia, yeye akimaliza kazi zake atawahi kukutana na mpenzi wake Yenda. Leo hakuwa tayari kabisa kuikosa dozi yake ya kila siku, maana alikuwa na uhakika kabisa kwamba lazima mpenzi wake atakuwa anaendelea tu bado kumsubiria yeye kule mtoni. Wakati anaendelea tu kuosha vyombo, mara kasikia sauti ya kakake alikuwa anamuita. Isabela hapo bila kuitika aligeuza shingo yake na kisha kumtazama kakake ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake na ndoo yake tupu ilikuwa mkononi. Kadoda alisimama dakika kadhaa akiwa anamtazama tu dadake Isabela kwa macho ya huruma na mshangao, kiasi kwamba hata Isabela alishangaa kweli kweli kuna kwamba kakake Kadoda alikuwa anamtazama kwa macho kama yale. Vipi, mbona unanitazama hivyo? Aliuliza vile Isabela na kumfanya kakake Kadoda akose jibu kabisa. Alichokifanya yeye na kumkabidhi ndoo ile tu, katafute maji masafi ya kupikia. Alizungumza vile Kadoda na kisha aliondoka zake na kumwacha Isabela akiwa amekaa tu akiwa anamwangalia kakake ambaye huyu alikuwa anatokomea nyuma ya nyumba yao. Alipopotea tu Isabela kaachia tabasamu la ushindi. Yes. Mambo si hayo bwana. Najivunia sana kuwa naenda. Ana akili kali sana huyu kidume. Alikuwa anawaza vile Isabela na huku alikuwa anajiona kwenye kiti pale mahali ambapo siku zote huwa anatumia kuosha vyombo, na kisha huyo na huku kitumbua chake kilikuwa kinamtekenya, alianza kuingia kwenye kamsitu kuelekea mtoni na ndoo yake mkononi. Na kwa moyoni alikuwa anajua kabisa kwamba anaenda kupata dozi yake ya kila siku kama kawaida. Alitembea taratibu na huku picha ya jinsi wanavyofanya ikimjia kichwani mwake. Hapo sasa akajikuta akiwa anaongeza mwendo, maana alijua kabisa kwamba shughuli ya mpenzi wake Yenda anapoingia kwenye kitumbua huwa inakuwa sio shughuli ndogo kabisa, na pia huwa anapata kazi ya maana, maana mpenzi wake Yenda alikuwa anaweza kuitumia dudu yake vilivyo kabisa. Wakati Isabela amezama tu kwenye mawazo hayo, na kumbe kuna kitu ambacho hakuwa amekijua kwamba kuna mtu alikuwa amewekwa tayari kumfuatilia popote alipokuwa anakwenda mtoni safari hii. Alikuwa na kijana njenje ambaye huyu alikuwa amepewa jukumu hilo na Bibi Mboya Mondo. Ilikuwa na mara baada ya kuona kuna mchezo wa uchafuzi wa maji, akajua kabisa kwamba lazima mtego wao uko mbioni kufanikiwa. Lazima muhusika atakuwa maeneo ya karibu tu. Ndipo sasa walipoitana na kisha kupanga kwa mbinu kwa kumruhusu Isabela na kisha mmoja wao amvizie kwa nyuma na sio kutangulia kama walivyofanya asubuhi.
Lakini kuna jambo ambalo Kadoda alikuwa na wasiwasi nalo kwamba kama kweli kuna mtu atakutana naye huko mtoni, basi hawezi kuwa binadamu wa kawaida kabisa, lazima atakuwa ni jini tu. Kwa hivyo endapo atalivamia hilo jini hawatoweza kabisa kupambana nalo. Lakini bibi Mbuya Mundu yeye alitoa wasiwasi kwamba swala hilo wamwachie yeye, atajua ni kitu gani ambacho anaweza kufanya endapo mtu huyu atakuwa ni tofauti na binadamu. Wakati Isabela anaendelea na safari yake kuelekea mtoni, Njenje yeye alikuwa anaendelea tu kumfuatilia kwa tahadhari kubwa sana. Na huko nyumbani yake na Kadodo alikuwa anaandaa silaha za jadi kama vile mapanga pamoja na marungu. Walikuwa naamini kabisa kwamba leo lazima kieleweke tu. Masikini Isabela alitembea bila kujua kwamba alikuwa anafuatiliwa. Yeye wazo lake lilikuwa ni moja tu, kwamba anakwenda kupewa dudu kule mtoni. Haya sasa, ni kitu gani kitaendelea? Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela, na mimi naitwa Felix. Kiukweli Isabela alifika mtoni akaona maji yalikuwa yameanza kuwa masafi sasa, japo vumbi lilikuwa linamalizikia kwa mbali, lakini mpenzi wake Yenda hakumwona pale mtoni. Akajua kabisa kwamba lazima atakuwa ndani ya maji, maana alikuwa anafahamu vizuri kabisa mpenzi wake kwamba alikuwa ni kidume cha aina gani, lakini alitokea kumpenda kweli kweli kutokana na sababu nyingi kweli kweli. Kwanza, Yenda alikuwa na upendo wa kweli kutoka moyoni, lakini pili, katika hali ya ajabu alikuwa anamletea kila ambacho alikuwa anahitaji. Alikuwa anamliwaza anapokuwa na mawazo. Lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zilimfanya lazimike kushinda mtoni akimsubiria Yenda tu. Sababu hizo anazijua yeye mwenyewe Isabela, maana nyumbani kulikuwa kukaliki kabisa. Hata sijui amenogewa na kitu gani kwa kijana huyo maskini. Njenje alimwona Isabela akiwa anafika pale mtoni, akajibanza sehemu na kisha kuangalia mtoni alipokuwa Isabela, ambapo hapo alimwona alikuwa anasimama kwa muda mrefu sana, na huko alikuwa anapepesa macho huko na kule kama kuna kitu alikuwa anatafuta hivi. Hapo sasa Njenje akajua kabisa ni muda wa kuchekucha utai kwa kingoni, maana yake kuna kitu kitatokea. Ama Wabena kutoka Njombe kule kwa kina Felix Mwenda wanasema kwamba something will happen. Kwa hivyo alitulia kidogo na kisha kuongeza utulivu kusudi asiweze kubainika kama yuko pale, japo uoga ulikuwa unamshinda kabisa Njenje. Lakini kutokana na wivu aliokuwa nao na uchungu wa kumkosa binti huyu Isabela, aliona ajikaze tu na kutazama kitakachotokea ni kitu gani pale mtoni. Bibi pamoja na watu wake kule nyumbani waliendelea tu kuandaa mapanga yao na silaha nyingine za kijadi, na huku kila mmoja alikuwa anapania kumtwanga vibaya sana huyo ambaye alikuwa na mzuzu wa Isabela. Bibi aliwaacha vijana wakiendelea tu kujiandaa, akaingia ndani huku alivua nguo zake moja baada ya nyingine mpaka alibaki mtupu kabisa, na kisha alichukua kitambaa cheusi na chepesi sana kilichokuwa na ukubwa kama mtandio na akajifunga kuanzia kiunoni na kuwa amezuia chini tu, na huko kifuani kulikuwa wazi kabisa. Alisogea kwenye kona ya chumba chake na kisha kuinamia hapo kama alikuwa anatafuta kitu hivi. Alifukua na kisha kutoa kibuyu kikubwa kilichofungwa shanga nyingi na miilizi kibao ya rangi mbalimbali. Alianza kuzungumza maneno fulani ambayo alikuwa anajua mwenyewe, na kwa alikuwa anazungusha kile kibuyu kichwani, tumboni pamoja na kiunoni, na kisha akiwa bado tu anazungumza maneno yale, alianza kumimina vitu fulani kwenye kile kibuyu na kuanza kuvibugia mdomoni mwake. Alikuwa anatafuna na kisha kuvimeza vitu vile. Akafanya vile mara kadhaa na kisha akaweka chini kile kibuyu. Akaanza kupekua tena pale chini, kisha alitoka na kitu kama kijimfuniko kidogo cha kitambaa kigumu hivi. Akatanua mdomo wake ile kijimfuniko na kisha kuinua ile nguo yake nyeusi ambayo alikuwa ameivaa kiasi cha makalio yake mabaya kuonekana vizuri kabisa. Halafu akiwa ameutanua ule mfuko akaulengesha kwenye makalio yake, na huko bado alikuwa anazungumza maneno yale ambayo alikuwa anarudia rudia tu. Alikuwa ameegesha ule mfuko kwenye makalio yake vile vile. Mara ukasikika ushuzi mkubwa sana, ongezane kwamba hata nje walikuwa wamesikia, maana hata panya mle ndani walisikia wakiwa wanakimbia huko dalini tu. Ushuzi huo uliambatana na kitu kama mwangaza hivi ambao huu ulikuwa umesamba chumba kizima sambamba na harufu kali sana, na kwa bibi Mbuya Mundu alikuwa anafunga sana ule mfuko akiwa na wahi ule ushuzi ulioingia usiweze kutoka nje. Na kule mtoni na Njenje akiwa pale kwenye maficho akaanza kukata tamaa kabisa na kujiandaa kuondoka. Lakini wakati anajiandaa kuondoka, alimwona Isabela naye alikuwa anaingia kwenye maji. Akaona sasa bora subiri aone mwisho wake unakuwa kitu gani, na ikiwezekana sasa aondoke baada ya Isabela kuondoka, yani akiwa nyuma Isabela akiwa mbele. Je, Yenda alikuwa ameshagundua uwepo wa Njenje pale mtoni pia? Na je, Isabela atalizika kuondoka bila kupata dudu kama kawaida? Basi karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Isabela. Na huyu bibi huko nyumbani sasa alikuwa anafanya manyanga gani huko chumbani? Anategeza mifuko kwenye makalio yake. Hatari kweli kweli.
Tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 3.